Jesus came for you.
Haya ni makanisa ya kiroho. Haya ni makanisa ya kiroho, sio makanisa ya kidini. Ni makanisa ambayo wanaingia wasiokuwa na nguvu, alafu wanaambiwa wewe usiyekuwa na nguvu sema nina nguvu, kwa sababu sio kwa nguvu zako unaenda, ila kwa nguvu zake aliye nawe katika ulimwengu wa roho utaenda. Na mimi nakwambia haya ni makanisa ya kiroho. Usione wengine wanashinda kwenye miziki, wanaimba matakataka lakini wanasikika. Ni kwa sababu kuna mmoja ambaye anawapromota, anakuwa refari wao katika roho. Usione wengine wanashinda kwenye maisha katika roho, they have some spiritual help. Wana uwezo wa kimsaada katika roho. Bwana yuko pamoja nawe, shujaa. Usiendelee kutabika, usiendelee kuogopa. Wewe ni wewe Bwana aliyekuchagua. Unafika wakati mwingine wewe unasema hivi, ndoa Mungu alikusudia, hivi haya maisha ninayoishi Mungu alikusudia, mbona napigana akili zangu imeshindwa? Watu wanakuona kama kichaa, wanasema labda pengine atumie akili huyu. Ngoja nikueleze, hayo sio mambo ya akili, haya ni mambo katika ulimwengu wa roho. There are some war in the spiritual realm. Efeso inasema kwa maana kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali juu ya falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho. Hivyo kuna majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Natangaza mchana wa leo, kama kuna majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho, kuna majeshi ya malaika wema katika ulimwengu wa roho yanayopigana juu ya maisha yako. Don't worry, usikate tamaa juu ya hizo falme zilizoinua pembe yake. Biblia inasema ya kwamba akainua mfano wa mkono wa muunzi, ukaikata ile pembe, wala si kwa mkono wa kibinadamu. My God, my Lord, hiyo pembe iliyoinuka mbele yako itaanguka na watu watashangaa iliangukaje? Maana sio kwa mkono wa kibinadamu, maana kwao kuna mikono ya binadamu, lakini kwetu kuna mkono wa Jehova. Tumoja apige kelele, Yesu! Ndio maana Bwana na Mwokozi wakati anakufa akasema, ilifaa mimi niende ili aje mwingine, Roho Mtakatifu. Ilifaa mimi niende ili aje mwingine, Roho Mtakatifu. Kwa sababu Yesu ingawa alitembea na wanafunzi wake, lakini palikuwa na vitu katika roho ambavyo wanafunzi wake hawakuelewa. Siku moja mmoja ya mwanafunzi wake anaitwa Petro, mzuri kabisa, akaingiwa na shetani. Lakini Petro akijidhani ni yeye, kumbe ni shetani. Yesu akaona katika roho huyu ni shetani, ilipasa mimi niondoke ili aje Roho Mtakatifu atawafunulia yote. Hata huyo shetani aliye ndani yako utaona kuwa ni shetani, hautaishi kishetani. Na ndio maana kuna watu wameokoka lakini wanaongea maneno ya kishetani, wanaishi maisha ya kishetani, wanafanya matendo ya kishetani. Ni kwa nini? Ni kwa sababu katika roho kuna roho inafanya kazi. Kama kuna roho ya shetani inafanya kazi, panatakiwa roho ya Mungu. Sasa hatumhitaji Yesu katika mwili tena, hatumhitaji kama kinyago tena, hatuhitaji sanamu tena, maana sanamu ni kitu kilichochongwa na mtu, kinakaa katika ulimwengu wa nyama. Tunahitaji kitu katika ulimwengu wa roho. Hivyo yuko roho wa uzima, yuko roho wa uzima. Yeye ni msaidizi, anaitwa msaidizi, anaitwa mfariji, anaitwa mwalimu. He's our helper, he's our comforter, he's our mentor. Oh my God, Holy Spirit, I need you in this life. Na kuhitaji roho ili yale yote ambayo kwa uwezo wangu wa akili ulionipa yanashindikana yakafanywe na wewe, ili yale ambayo nimetumia nguvu yangu kuyapushi yameshindikana ukapushwe katika ulimwengu wa roho. Ndio maana utashangaa maisha ya mtakatifu wa Bwana ambaye anatembea na roho wa Bwana, kuna vitu vinaenda automatic. Wakati mwingine wala asukumi yeye, kuna kitu katika roho kinasukuma. Wakati mwingine wala apigani yeye, kuna kitu katika roho kinapigana. Usipigane na maneno, usipigane na mwili, kwa sababu vita si juu ya damu na nyama, ni katika ulimwengu wa roho.
Quit and connect to the spirit. Just tulia na ujiunganishe na Roho. Wakati umejiunganisha na Roho, oh, hivyo vita sio vita vyako tena, ni vita vya Bwana. Hiyo kazi sio yako tena, ni kazi ya Bwana. Yeye atasukuma, anasema nitawapigania nanyi mtanyamaza kimya. Roho wangu asema Bwana, bali ni kwa Roho, ni kwa Roho wangu asema Bwana. Kwa nini? Kwa sababu kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3, Biblia inasema ya kwamba kwa Gayo mpenzi, kama vile roho yako ifanikiwavyo na mwili wako ufanikiwe, then mafanikio huanza katika roho. Na adui akiwa katika roho anaweza akablock au akazuia mafanikio yako, lakini kama kuna nguvu ya Roho wa Bwana katika roho, nguvu ya Bwana itashindana kuyapush mafanikio yako. Na Biblia inasema ya kwamba basi, anasema yeye ametubariki kwa baraka zote katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Katika ulimwengu wa roho ndipo ilipo hatima yako. Katika ulimwengu wa roho ndipo ilipo jina lako halisi. Katika ulimwengu wa roho ndipo ilipo sura yako halisi. Watu wanakuona hivi, lakini katika ulimwengu wa roho kuna namna umeonekana. Nikueleze hivi, omba sana Roho Mtakatifu asikosekane kwenye maisha yako. Roho wa Bwana asikosekane kwenye maisha yako, kwa sababu wewe huwezi kuamua hatima ya maisha yako ikiwa hatima yako iko katika roho. Ikiwa mafanikio yako yanaanza kwamba aliye katika roho ndiye atakaye kusaidia kuamua katika roho. Aliye katika roho ndiye atakaye kusaidia kupanga katika roho. Wewe ukutashangaa vitu vinaenda. Ukianzisha kamradi kanaenda, ukifanya hichi kanaenda, ukienda huko kanaenda. Ni kwa nini? Ni kwa sababu wewe kazi yako itakuwa ni kuamua. Biblia inasema makusudio ya moyo ni ya mwanadamu, lakini jawabu la ulimi hutoka kwa Bwana. The plan is for the man. Wewe utakuwa unaweka plan, Bwana atakuwa mkamilishi wa plani yako. My God, my Lord, kwa jina la Yesu leo ninatamka hiyo nguvu katika roho ianze kukamilisha plani zako katika jina la Yesu. Ianze kukamilisha safari yako katika jina la Yesu. Ilinue jina lako tena katika jina la Yesu. Ikupenyeshe.
Jesus came for you.